Kinachoniuma ni kwamba leo ni Boxing Day, halafu jana ilikuwa ni Christmas, lakini sijapokea mwaliko hata mmoja na zawadi hata moja. Basi inawezekana leo hapa kwa washabiki wa Yanga ambao nimekutana nao kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia mtanange kati wa Yanga Sports Club dhidi ya Biashara United kutoka kule Mara, wanaweza kanipa zawadi. Eti mtanipa zawadi?
Labda ndugu yangu, maana mimi nimekuja wanasema empty.
Umekuja empty vipi sasa rafiki yangu?
Sina uhakika, uhakika wa mabao kwa hapa, una wasiwasi, wewe unashinda unaondoka kwa mguu tu.
Ngoja kwanza niulizie zawadi ndo la msingi kwanza. Vipi rafiki yangu, umekuja na zawadi yangu?
Mimi bosi wangu ndo huyo huyo alitukwambia. Huyo ndo bosi.
Wote mnasakiziana kama hivyo.
Huyo ndo bosi wangu. So mimi ndo nitachawa, sisi ndo machawa afu.
Kwa hiyo wewe chawa Pro Max au hujafikia kiwango hicho?
Yeah, mimi chawa. Leo chawa chini chini ndo tunaanza anza bado tuna
Ndio unajifunza funza, mwanafunzi wa chawa.
kabisa kabisa.
Mzima lakini.
Mzima tunashukuru.
Unaitwa nani?
Naitwa Rashidi Msese.
Bwana, nini kimekuvutia leo kuja hapa kuja kushuhudia mtanange wa Yanga pamoja na Biashara United, ikiwa leo ni Boxing Day ambazo jana mmekusanya zawadi za sikukuu, pengine mngeenda sehemu nyingine kwenda kufungua zawadi zenu na mambo kama hayo, lakini umeweza kuja hapa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Kinachotuvutia kwanza, cha kwanza timu yetu jinsi inavyocheza, performance yake, wachezaji wanavyoperform na nini, ndo wanatufanya sisi tuje tuache mambo yote tuje kuangalia mpira wa Yanga. Yanga wanacheza vizuri, kwa hiyo maana sisi tunapenda kuja kuangalia kila mechi, sasa lazima tutokee hapa kuja kuisupport timu yetu.
Unahisi utakuwa ni mchezo wa namna gani au utakuwa na utofauti gani na ile michezo ambayo umeshaishuhudia?
Utofauti utakuwa mkubwa kwa sababu Yanga kila siku zinavyozidi kusogea, Yanga inazidi kuwa inacheza vizuri. Yaani kila siku inavyosogea inazidi kuwa na muunganiko. Kwa hiyo mchezo ulioisha na mchezo huu lazima una tofauti. Leo magoli yatakuwa mengi kwa jinsi kocha anavyofundisha. Kwa hiyo nategemea leo utashinda hata 4 au 5 leo.
We 4 au 5 bila au kwa ngapi?
Kwa bila hawezi kushinda hata moja, hawezi kutusumbua Biashara watoto wadogo.
Kwa mambo yatakuwaje leo? Nani ataanza kuwafungia pale?
Leo goli la kwanza kabisa anaanza kufunga Mayele. Mayele leo lazima ingie kambani. Faisali hao wawili mimi natabiria lazima mmoja atafunga tu.
Haya, acha nirudi huku. Hujaniambia unaitwa nani vile?
Abubakari, naitwa Abubakari.
Abubakari. Yaani kama Sure Boy.
Na wajina wangu kasha
Yule Salum au Salum Abubakari Salum. Jina lako kafika.
ya kafika kama kawaida.
Leo natamani kumuona bwana Sure Boy pale.
Na ndio maana nimekuja kuja kumuona, kuja kushuhudia burudani kama hivyo.
Kwa hiyo unahisi kama akipata nafasi ya kucheza leo atatupia kambani?
Kwa kushinda anaweza akashinda, na kwa kucheza vizuri anaweza akacheza vizuri kama akipata nafasi.
Kwa unaona Bashiri ngapi leo?
Sisi kwetu kuanzia 2 kwenda mbele. Kwa kuanzia 2, 3, wakikaa vibaya 5, 6, vyovyote watakavyokaa vibaya sisi tunampa mgonjwa dawa kulingana na anachoumwa.
We 5 6 mchezo rafiki yangu.
Kwa akiumwa kidogo anapewa dawa, akiumwa sana anapewa dawa nyingi.
Kwa mpaka sasa hivi Biashara anaumwa ugonjwa gani?
Tutaona mpira ukishaanza, refa akishaamua kipindi cha kwanza kile, tutaangalia anavyocheza sasa huyu anataka dozi kubwa au dozi ndogo. Tunaamua mpira ukianza.
Haya, hawa ni washabiki wa Yanga ambao wamejitokeza leo kuja kushuhudia mtanange ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC, Yanga Sports Club dhidi ya Biashara United kutoka kule Mara. Ni muda mchache sana umebakia ili kwenda kushuhudia mtanange huo. Mimi nawatakia kila la heri kwenye mchezo jamani, msikimbie majukwani au vipi?
Shida sisi hatukimbiagi. Tulikuwa tuna nyakati mbaya kipindi cha nyuma tulikuwepo, na sasa hivi nyakati nzuri tunaishi nazo.
Wewe unamalizaje rafiki yangu?
Mimi ninachomaliza bwana, mimi nawapa pole Biashara kabla hatujawafunga, maana da kwanza timu yenyewe imekuja bila kocha. Wanadhani ataondoka bila kufungwa. Hayo lazima tuondoke.
Si tokea mwanzo walikuwa na mazoezi?
Mazoezi sio tatizo, wanacheza bila kocha tegemea sisi tunawafunga nyingi kwa sababu sisi tumejipanga. Yaani leo 3 4, mimi siombei hata suluhu.
Usije ukakimbia bwana.
Mimi sikimbii. Kama alivyosema ndugu yetu, sisi timu tangu enzi hizo akina Morrison mpaka wanaondoka sisi tupo. Yaani kila siku sisi tunatokea kwenye uwanja kuja kuangalia mpira.
Na unatamani kumuona Sure Boy leo akiwa ametupia.
Kabisa kabisa. Yaani Sure Boy huyo mimi tangu msimu ulioisha nilikuwa napiga dua aje katika timu yetu wananchi. Na imefanikiwa yupo. Kwa hiyo sisi tunafurahi.
Haya bana. Hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, miongoni mwa washabiki wa Yanga ambao wamejitokeza hapa ni pamoja na Mwalimu Yanga. Nataka nizungumze naye aweze kutuambia anahisi mchezo utakuwaje leo, atatoboa dhidi ya Biashara United. Mambo fresh kabisa.
Niambie mzima. Kama kawa.
Jasho linakutoka hata mchezo bado rafiki yangu, timu yaje ingia bado sasa hivi jasho kama hivyo.
Usifanye masala mzee. Kwani Simba na Biashara iko ngapi ngapi? Simba na Biashara kwa ngapi ngapi?
Mimi sijui, wewe ndio unajua.
Kwambia Simba na Biashara siko bila bila. Si ndio?
Kwa hiyo
Kwa hiyo mechi ni ngumu. Yaani ile lazima Biashara afe. Yaani atakufa kwa shida lakini atakufa.
lakini kwa shida.
Kwa shida lakini atakufa.
Wewe bwana, mbona unasema kwa shida? Kama vile matokeo umeyachungulia rafiki yangu.
Mimi si mtoto wa kwanza nishakwambiaga. Mimi mtoto wa kwanza, mimi nabii. Yaani nikishasema anatokeaga. Yaani mechi ni ngumu, Biashara anakufa lakini mechi ni ngumu. Anakufa 2-1.
Anakufa ngapi?
2-1.
2-1.
Mpaka sasa 2-1.
Kwa biashara moja,
Difference, yani difference ya mechi ya leo ni moja. 3-2 2-1. Yaani naziona hivi 3-2 2-1. Tongea jana usiku naota. Mpaka leo saa 12 asubuhi leo kama dakika 55 niliposti mtandaoni nilisema leo biashara ni mechi ngumu. 3-2 2-1. Difference ya goli. Yaani naona mimi mechi kabla haijaanza kucheza mimi naonaga si. Sasa mtoto wa kwanza.
Usituambie hivyo bwana.
Mimi mtoto wa kwanza.
Mpaka sasa hivi wafungaji pia unawajua?
Wafungaji sasa, wafungaji mpaka sasa hivi. Wafungaji kama kawaida. Mayele atarudi katika goli. Nimemuona leo Mayele kwa sababu tumemisi style leo.
Mmemisi kutetemeka.
Wewe unajua mwaka mpya huu ndio tumemisi leo. Kwa leo atarudi. Lakini mechi ni ngumu, goli 2-1. Yaani defense ya goli 1 mpaka sasa hivi.
Mayele mwingine nani?
Mayele tu. Hiyo mwingine bado hajaja usoni.
Hajaja kujia kwenye macho yako.
Hajaja usoni. Lakini goli 2-1 mpaka sasa hivi.
Haya ni maneno ya Mwalimu Yanga. Wacha tuone dakika 90 za mchezo ndo zitaamua nani ni nani, lakini pia ameweza kubashiri kutuambia kwamba Mayele lazima leo awatetemeshe watu. Tuone mambo yatakuwaje. Kama itakuwa ni kweli ama ndivyo sivyo, basi nitamtafuta Mwalimu Yanga tuje tuambizane kile ulichosema ni kweli au ni uongo. Mimi naitwa Jenny Kishaye, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Naitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.